Tabora, karibu Toronto.
Kwanza ndoa zetu zilikuwa zinayumba kwa sababu unapokwenda kukata kuni huko ndo kunakoenda kufanyika mambo yote ya ajabu, lakini sasa hivi hatutakwenda tena kukata kuni, ndoa zetu zitaimarika. Lakini jambo jingine, tutakula chakula kwa wakati, kwa sababu muda wote tu ukiamka unawasha jiko, unapika, maisha yanaendelea, kuliko zamani ukiamka asubuhi shughuli za nyumbani zinakusubiri, mambo mengi ya nyumbani yanakusubiri, lakini bado unataka uende maporini kukata kuni. Lakini yote kwa yote, sasa tunakwenda kutokomeza uharibifu wa mazingira kwa hili jambo ambalo amelifanya leo Mheshimiwa mbunge. Kiukweli tunamshukuru sana huyu baba, Mungu aendelee kumweka, lakini aendelee kupata riziki kwa hiki ambacho amekitoa, Mungu amuongezee zaidi.
Maua yake mpeni mama mzazi jamani, miezi 9 utumboni na baadaye mgongoni, zigo la kuni kichwani na jembe shoka begani, mzigo wa kuni basi tumia gesi asili.
Kwa hiyo leo natoa tu mfano wa majiko machache, lakini kwa sababu muda si mrefu wananchi wote sasa watakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, maana yake kama halmashauri tutakwenda kutoa tu agizo la kuhakikisha kila kaya ina jiko la gesi na haitakuwa kesi. Kwa hiyo utakaporudi, nenda kawaambia hawa ndugu zako waliokuuzia haya, nenda kawaambie soko sasa la haya majiko liko kwenye wilaya ya Uyui na fedha tunazo.
Alama hizi zinafaa tumuone Mama Samia kila siku, tumuone mbunge wenu Yaya Kuibieda kila siku, tuwaone madiwani wetu kila siku. Kata yenye diwani ina viongozi 11. Kata ambayo haina diwani ina viongozi 10. Awamu ya pili tutagawa majiko 500, kwa hiyo watapata wote. Nia ni kumuondoa mama mzigo wa kuni kichwani, kama tulivyoondoa mama ndoo ya maji kichwani.
Tafiti ambazo zinaonyesha ni kwamba kaya moja inaweza ikatumia shilingi 2000 kununua mkaa ili waweze kutumia. Maana yake kila siku kwa mwezi ni shilingi 60,000. Lakini pia mtungi wenye kilo 15 ambao unauzwa shilingi 48,000, huyo mwananchi akiutumia anatumia kuanzia miezi 2 hadi 3. Kwa hiyo sasa angalia namna gani ambavyo umefanya jambo la kuweza kuwapunguzia mzigo wananchi ambao saa zingine hawaelewi zile gharama ambazo wanaweza kuzitumia.
Ndugu zangu, sisi tutakaopewa leo hii tutaenda kuyatumia, na katika kutumia tutakuwa tumeshapunguza yale matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa na kadhalika. Sisi tutakaopewa majiko siku ya leo, sisi ni watu wa mfano tu. Ili jukumu hili tulibebe kwa ajili ya kwenda kuielimisha jamii kule kwamba kumbe haya majiko haya yanaweza yakapika chakula chochote, yanaweza kuivisha nyama, maharage, yakapika ugali ukaiva na kadhalika. Kwa hiyo jamii tukiiaminisha na ikaelewa, tutakuwa walimu wazuri, na ikielewa jamii wataanza kununua majiko haya. Kama majiko haya wananchi wakayaelewa na kuyatumia, tukawa tumepunguza shida kubwa iliyopo kwenye wilaya yetu ya Uyui ya matumizi mabaya ya misitu yetu.
Kwa kweli sisi kama kina mama tunafaidika sana, tunaepukana na usumbufu mkubwa uliokuwa unatukuta wa kwenda kule mapolini kutafuta kuni na kuleta nyumbani. Tulikuwa tunachukua muda mrefu, tunakuta kina baba wamekasirika, maneno yalikuwa mengi, lakini kwa sasa kupitia huu mpango, kwa kweli Mungu ambariki sana Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Almasi Maige, kwa moyo wake wa imani, kwa moyo wake wa kutupenda sisi wananchi wake wa jimbo la Tabora Kaskazini. Kwa kweli ametufanyia jambo kubwa sana. Hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa. Pale pote alipotoa, Mwenyezi Mungu ambariki na amzidishe mara mbili zaidi. Sisi hatuna cha kumlipa. Kwa kweli tunamwombea kwa Mungu azidi kudumu mbunge wetu. Mbunge wetu anatutumikia mambo mengi, na leo ametufanyia jambo kubwa sana la kutupa majiko haya. Majiko ya gesi yatatusaidia hasa kipindi cha masika. Tukitoka shambani tumechoka, tuna uwezo wa kuchemsha chai kwa haraka na baba akapata chai wakati akisubiria chakula.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.